Mulala
Anga mukamba nukubei.
Umoja wewe
Nukubei. Nukubei.
Leo leo ni leo.
Leo leo ni leo.
Leo
leo leo ni leo.
Asemaye
Asemaye kesho ni muongo.
Asemaye.
Asante. Asante. Wana youth wa Nairobi, tumekuja hapa kuwahimiza ya kwamba tunataka chama chetu iwe na umoja, tuendelee pamoja. Na katika chama chetu ya ODM, wale vijana wanapiga kelele ni gani? Katika chama chetu ya ODM hatufukuzi mtu, hatufukuzi mtu kwa chama. Lakini nyinyi mmeniandikia hapa referendum, na hiyo referendum ambayo mmeniandikia hapa, agenda item yenu namba 1 ilikuwa ni discipline. Ilikuwa ni discipline. Na mimi ninawasupport ya kwamba chama haiwezi kuwa na chaos na upuzi na watu kujadiliana leo, kila mtu anasema vyake huko, kila mtu anasema yake huko, na chama inasema hii. Hiyo hatuwezi kukubali, na mimi kama kiongozi ya ODM sitakubali watu wakae pamoja, waongee, wakubaliane, watangaze kwa wananchi, alafu mmoja wao anatoka kesho anakwenda huko kupinga, anasema ni demokrasia yake. Demokrasia haimaanishi chaos. Demokrasia inamaanisha order. Order ni lazima iwepo kwa demokrasia, ndio demokrasia inaweza kufaulu kuongoza nchi. Sisi kama chama, nia yetu ni kunyakua power, kwa sababu hakuna chama dunia hii mzima ambaye inaundwa kwa opposition, kwa sababu ukiwa kwa opposition huwezi kutimiza maono zako na policies zako ambayo wewe umepanga kuhudumia wananchi. Huwezi kuhudumia wananchi, huwezi kujenga barabara, huwezi kuletea wananchi maji, huwezi kuleta afya mzuri, huwezi kuletea wananchi maisha bora ikiwa wewe huna power. Wewe ukiwa kwa opposition, kazi yako itakuwa ni kusukuma, kusukuma, kusukuma. Lakini kusukuma sio mbaya. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia imepangwa, kuna wengine wanasukuma na kuna wengine wanaongoza. Sisi pia tumekuwa kwa hii nini ya kusukuma kwa miaka hizi zote. Hii chama yetu ya ODM ndio ilikuwa mbele kusukuma serikali itimize maendeleo na isilete injustice kwa wananchi. Lakini tunataka tukienda mbele, tukifika next year 2027, chama chetu ni lazima itakuwa kwa power, itakuwa kwa power either alone au with other parties. Lakini ni lazima tuwe kwa power. Kwa hivyo hiyo ndio nia yetu, na sasa tumeamua kufungua portal. Wale wote ambao wanataka kugombea viti ya ubunge, MCAs na viti vyote hata ya presidency waanze kuapply kwa portal hiyo mara moja. Tumesema waanze kuapply Kwa hiyo pothole, na tutawaita hapa Nairobi tuongee na hawa na tuwahimize waendelee kufanya kampeni. Ile kitu ambaye mimi ningependa kuwahakikishia nyinyi kama youth wetu, mmeomba free and fair elections. Under my leadership, I will ensure that there is free and fair nominations in our party. The nominations will be free and what? And fair. And the youth will have their fair. First of all, as ODM, we are going to make sure that we retain the seats which we have now. And we are going to make sure that we add even double what we have. We must continue to work hard, and the only way we can do it is to register as voters. I'm urging you, nyinyi young people, I want to be involved with you. We are going to talk how our party and devise ways how our party is going to be involved in the registration of voters. We must be involved from the polling station up to the leadership of the county. We must be involved in the registration of voters. Kwa sababu bila kuchukua kura, bila kura na bila kuregister as party members, our party will have nothing to negotiate with.